Kikubwa ambacho nilitaka tukutane leo ni kwamba muweze kutambua wazi kuanzia mkurugenzi na timu yako yote ya management kwa kazi kubwa mlioifanya, lakini kwa namna ya kipekee timu za watumishi ambao mmekwenda na mmepambana na mmefanikiwa kurudi na ushindi huu. Jana tumepokea timu ya mkoani hapa, walienda pia kwenye michezo, wamerudi pia na makombe na wao mawili. Hii inaonyesha ni namna gani ambavyo mkoa wa Shinyanga jana tumefarijika na leo Msalala mmesafiri kutoka halmashauri ya Msalala kutuletea hili kombe ili na sisi tuweze kufurahi kwa pamoja. Hii ni ushindi wetu wote, ni ushindi wa pamoja, na nadhani mna kila sababu ya kufarijika na kufurahi na kuendelea kusema kwamba tuko pamoja sana. Nyumbani ni nyumbani. Leo mmerudi na ushindi, lakini hata kama ingekuwa mmerudi bila ushindi wa aina yote, tungewapokea kwa sababu mmeenda kizalendo, mmerejea kizalendo, mmefanya kazi ya kutangaza halmashauri, mmefanya kazi ya kutangaza wilaya, mmefanya kazi ya kutangaza mkoa. Uwepo wenu pale halmashauri inatajwa, uwepo wenu pale wilaya inatajwa, uwepo wenu pale mkoa unatajwa. Kwa pia mmefanya kazi ya kibalozi ya kuendelea kuhabarisha nchi kwamba Msalala iko na iko imara na vijana wa Msalala tuko hapa. Mmehabarisha nchi kwamba wilaya ya Kahama ipo, tuko imara, lakini mmehabarisha nchi kwamba mkoa wa Shinyanga tupo na tupo imara. Kwa hiyo mmefanya kazi kubwa, lakini ni furaha ya ziada kwamba mmerudi na ushindi, mmerudi na ushindi. Kwa hiyo nikasema kwamba kwa namna ya kipekee yako ambayo tutayafanya hapa kama ishara ya furaha na faraja ya mkoa kwenu nyie, yako ambayo tutayafanya hapa kama ishara ya upendo na kuwathamini na kuthamini mchango wenu mkubwa ambao mmeufanya kwa niaba ya halmashauri. Mwisho wa michezo hii isiwe mwisho wa sisi kujishughulisha na masuala ya michezo. Tuendelee halmashauri kuhakikisha kuna maeneo ya viwanja vya michezo ambavyo pia watumishi wanaweza kutumia kwenda kufanya mazoezi mbalimbali, lakini pia kama retreat ya kuendelea kujiimarisha, viwanja vya mipira, viwanja vya netball, viwanja vya basketball na michezo mingine mbalimbali.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunakushukuru kwa kuwa tunatambua michezo ni sehemu ya afya, lakini michezo ni sehemu ya kujipatia uchumi na ajira, lakini michezo ni moja ya kipaumbele cha serikali hii ya awamu ya sita inayoongozwa na rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunakushukuru kwa kuendeleza sera hiyo ya kuwa na kuendeleza michezo katika halmashauri yetu. Hivyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leo hii kama ambavyo na mimi nilikuahidi na timu hii unayoiona mbele yako ya watumishi wote hawa ni watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Msalala kutoka katika sekta mbalimbali, tulikuahidi kwa pamoja kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumepokea maelekezo yako na sisi tunakuhakikishia kwamba tutakurudishia kombe la ushindi katika mkoa wako.